Usipokuwa makini, utajikuta kila siku unapoteza muda wako kwa kufanya mambo ambayo hukupaswa kabisa kuyafanya. Kumbuka, muda unaopoteza leo hautarudi tena maishani mwako. Kwa hiyo, ili uweze kufanikiwa katika field yako, hakikisha unatambua wezi wa muda wako. Then chukua hatua za kukabiliana na wezi wa muda wako. Kwa hiyo usikubali kupoteza muda wako kwa kufanya mambo ambayo hupaswi kabisa kuyafanya, kwa kufanya mambo ambayo hayana umuhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha muda wako unautumia vizuri kwa kufanya mambo ambayo yana umuhimu kwenye maisha yako, badala ya kufanya mambo ambayo hayana umuhimu kwenye maisha yako. Ni bora ukautumia muda wako kufanya mambo magumu lakini yana umuhimu kwenye maisha yako kuliko kutumia muda wako mwingi kufanya mambo marahisi lakini hayana umuhimu kwenye maisha yako. Manake unatumia muda wako kufanya mambo ya kufurahisha leo, halafu unakuja kuumia kwa muda mrefu, badala ya kufanya mambo ambayo utaumia kwa muda mfupi ili uweze kufurahi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakikisha muda wako mwingi unautumia kufanya mambo ya muhimu kwenye maisha yako ili uweze kuharakisha kasi ya mafanikio yako. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.